Maendeleo yenu.
Maendeleo yetu ni mazuri, tunaendelea vizuri, tuko vizuri kitaaluma, lakini tunamshukuru Mama Samia alituona, akatupatia fursa ya vyumba vya madarasa. Madarasa 6 tumekarabati. Ndio. Lakini kasema hapana, huyu mwanafunzi wangu mkuu lazima nimshirikishe kwenye hii bahati tuliyoipata kwa mama yetu Samia. Ndio tunaendelea na ukarabati.
Mmekarabati au mmevunja?
Lazima hata ukarabati ni mgumu, lakini tumejitahidi sana. Hata pesa tuliyopewa yani imekwisha kabisa, milioni 50.
Mmepewa Mmekarabati mangapi?
Vyumba 6.
Mmejitahidi. Yalikuwa katika hali mbaya.
Yalikuwa na hali mbaya.
Nataka nione gharama.
Kilikuwa ni kistoo, naona fundi bado anaendelea. Kilikuwa ni kistoo, kwa hiyo tumepata ofisi ya mwalimu mkuu ambayo atakuwa kwenye jengo la kisasa. Chumba cha umeme. Naona sasa hata fundi anaendelea na ujenzi huku anahitaji kazi. Tulikuwa tuna staff, tengenezea staff. Japo hawana furniture, lakini kaambia tutakaa hivi hapa kwa kiti kimoja kimoja.
Kwani furniture za zamani
Mpaka ufundi sasa. Hiki ndio chumba cha mwisho ambacho kimeshakamilika.
Mama, karibu sana.
Nawashukuru sana, niwapongeze kwa ukweli kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Ni kweli nilisoma hapa, hili darasa langu, lakini si darasa langu tena, maana sasa muonekano huu ni muonekano tofauti kabisa. Nilikuja hapa nafikiri kama miaka 2 wakati mlitaka nijaribu kuona kuhusu ukarabati, lakini wakati ule ikawa inaonekana hata ukarabati hauwezekani. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha, kwa sababu haya ni maajabu. Mimi mwenyewe naona maajabu kwamba majengo yalivyokuwa, na ni mtu vizuri akaona yale yalivyokuwa, alafu na haya, na ni vizuri mkatunza hiyo kumbukumbu.
Ndiye anapata picha.
Kwa hiyo mtu anaweza kuona picha kweli kwamba ilikuwa namna gani na sasa hivi ni namna gani. Kwa hiyo serikali kama mnavyojua inajali sana sekta ya elimu. Mmeona kwamba mengi yanafanyika. Kwa hiyo serikali itaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Haya mengine ambayo ulinieleza kuhusu madawati, ambapo nimeshakubali kuchangia madawati 100. Alafu hiyo ya nani pia tutaiangalia, hiyo ya staff, na tuone tunakwenda namna gani. Lakini pia nitamsikiliza DO anasemaje kuhusu haya mawili yaliyobaki. Basi nimefurahi kuja hapa.
Nashukuru sana.
Asanteni sana na niwapongeze.
Kabisa.
Haya, tuchape kazi.
Ndio.
Elimu ni muhimu sana katika taifa lolote, ili vijana wetu waweze kuelimika kielimu, lakini pia hata kimaisha. Sasa hivi dunia inabadilika, kwa hiyo tunawategemea sana walimu katika kujenga taifa la kesho ambalo ni taifa bora. Asanteni sana.
Nashukuru sana.